Another beautiful Thursday katika Mfahamu Kiongozi, pale ambapo huwa tunapata nafasi ya kusikia viongozi mbalimbali, stori na historia, walianzia wapi, ni kipi ambacho kiliwasukuma kuingia katika masuala ya uongozi, miongoni mwa mengine. Jina langu Liz Mutuku, na siku zote kiongozi yote ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya, nitumie arafa pale, nami na kikosi kizima ndani ya TV47 tutawatafuta. Siku hii ya leo nimejipata hapa Mbeere North. Hapa ndipo nimejipata nikimtafuta mbunge wa eneo bunge hili la Mbeere North na ambaye ni mmojawapo wa wabunge ambao walipata nafasi baada ya chaguzi ndogo. Anafahamika kama Leo Wamuthende. Sitaki kusema Lee Njeru, nitasema Leo Wamuthende manake hilo ndilo jina lilikuwa actually kama wimbo, kama ulikuwa unafuatilia kidogo, nitaweka baadaye. Ilikuwa ni jina ambalo lilikuja kwa kishindo, lakini je, ni kipi kilimsukuma ndani ya siasa? Manake anafahamika zaidi katika maswala ya biashara. Ni kipi kilimpa msukumo wa kuingia katika uongozi? Tutasikia safari hii. Asante sana Mwesh. Happy New Year.
Happy New Year, Liz.
Asante kunipa nafasi kukusikia, manake nilikutafuta mwaka jana hatukupatana.
Karibu sana.
Upo salama?
Nipo salama, na je wewe?
Nipo salama. Mwaka umeanza namna gani?
Imeanza kazi kufanyia wananchi, kuangalia biashara, kuangalia familia. Mambo ni mingi.
Mambo ni mengi sana. How do you find where you are comparing kwenye umetoka?
Nafikiri naweza sema niko mahali pazuri, nashukuru. Manake mwaka uliopita ungeniuliza singejua nitakuwa hapa. Mi nilijua tu naendelea na biashara, mambo yangu ya familia kama private citizen, lakini leo nimejipata niko kwa uongozi pia na ni neema ya Mungu. Kwa hivyo sasa mimi ni kufanyia wananchi kazi.
Niruhusu nikupeleke katika hicho kipindi cha uchaguzi. Ni kipindi ambacho pia kilikupa nafasi ukajulikana zaidi na ulijipata katika msukumo wa watu wengi ambao walikuwa na kuongelea, wengine wanakupenda, wengine hawakupendi. Yaani tuseme the hatred and the love was in equal measure.
Yes.
Ilikuwa kwako namna gani?
Hapo 2017 niliwania kiti cha ugavana pale Embu. Nilikuwa nimeonja siasa kidogo, lakini sikujua itakuwa namna hiyo. Hii ilikuwa fire sana. Hii ilikuwa ni kama Kenya mzima inaangazia pale Mbeere North. Na unajua mrengo wa upinzani walikuwa wameonelea kwamba wana umaarufu kwa mlima na walikuwa wanaonelea ni kama watashinda hicho kiti.
Leo Wamuthende ni mtu ambaye ukiangalia ulikuwa unaendelea na maisha yako ya biashara, familia ilikuwa hata haijakuja kwa limelight, mwenyewe pia ulikuwa hujaingia katika mitandao yote. Nyakati nyingine ungekutana na matusi, manake yalikuwepo. Uliwahi fikiria ukasema mbona mimi ama niondoke?
Kuna wakati unajiuliza kweli haya nafanya kweli inanifaidi ama kwa nini niendelee kutukanwa? Lakini ukiangalia vile ile manifesto ama ile sera yako vile unapanga kufanyia wananchi na vile wananchi wanahitaji uongozi bora, unajitolea. Kwa sababu hata matusi, hata ukatukanwa namna gani haibadilishi chochote.
Leo Wamuthende, Newton Karish, wote mmetoka katika eneo bunge moja, mlikuwa mnajuana?
Personally tunajuana kwa uongozi. Tunajuana, tunasalimiana, tunaulizana mambo mawili matatu. Kwa sababu sisi ni viongozi pale Mbeere North.
Wakati huo wa kampeni pia ulijipata wakati mmoja ukaamka uko headlines kuhusiana na masuala ya ufujaji wa fedha za umma. Ni kitu ambacho ulikichukua kwa namna gani? Mwanzo ni kitu ambacho umehusika?
Hii mambo yote imesukumwa wakati mimi nimeanza kuwania kiti. Kwa sababu ukiangalia kama hiyo project inasemekana ni ya 2022, 2023, lakini mmejua mambo yake wakati wa siasa. Kwa hivyo mimi sikujali, nilijua tu wataongea, wameniweka headlines na ni sawasawa, imenisaidia kunijenga.
Unaweza kuangalia Wakenya kwa macho na ukawaambia haukuhusika na kitu kama hicho?
Sijawahi husika na kuiba fedha ya serikali ama ya umma na sitawahi. Mimi nimejitoa ile bottoms up.
Kwa hivyo hata saa hii nikirudi sina kitu, mi nitajipanga. Unajua kuna watu wamezoea kuwekewa kwa sahani, mi si kuwekewa kwa sahani.
Yako umejipanga.
So kama nimejitoa chini, hata saa hii nikirudi chini nitajipandisha. So sina haja kuibia mtu.
Una familia na una watoto.
Yeah. Yeah.
Ulihofia sana wakati ambapo ulijiona katika hayo magazeti na baadhi ya yale ambayo watu wamekuwa wakikusemea?
Wakati niliona kwanza, nikawaelezea na wananijua. Unajua uzuri familia inanijua. Kwa hivyo mimi sikuwa na kuwa, naweza semaje, sikuwa na kuexplain. Ni kuwaelezea tu kwamba kuna mambo itasemekana, lakini nyinyi mnanijua. Mnajua mimi ni mtu aina fulani, familia yangu yote, marafiki zangu wananijua. So sikuwa na shaka kwamba ati lazima niende kuelezea mtu, ati sasa nianze kuambia bibi yangu ama watoto sikufanya. Tayari yeye anajua, mimi anajua, mimi ni mtu wa msimamo, mimi sina unafiki, mimi si mwizi na sijawahi fikiria kufanya mambo kama hayo. Lakini kwa biashara niseme ni saa ingine ni kutoa nyama kwa mdomo ya mtu, saa ingine ni kutoa nyama kwa sahani ya mtu. Kwa hivyo sio kama pale kanisa tunaenda wote tunapiga magoti. So ikitokea vitu kama hizo, lazima watu waelewe, lazima watu wapiganie uhasama.
Uhasama wa biashara.
Ya, ndio hiyo sasa.
Wa biashara.
Yeah.
Niruhusu niingie katika stori yako.
Yeah.
Leo Wamuthende maarufu ama Lee Njiru maarufu Leo Wamuthende alizaliwa wapi?
Yeah.
Life ilikuwa namna gani? Wengi wanakujua tu saa hizi ni kwa kuwa umekuja katika uongozi, ila huyu Wamuthende ni nani?
Yeah. Mimi nilizaliwa pale Mbeere North, mahali inaitwa Siakago. Siakago ni mji si mkubwa sana. Mi wakati nakuwa ilikuwa town ndogo sana. Hata nakumbuka mpaka nikifika shule ya upili, hakukuwa na mtu anapika, inaitwa chips inaitwaje tena?
Vibanzi.
Vibanzi. So tulizilaunch nikiwa high school. Ni town ndogo, ni watu tunaishi kama tuseme relatives sisi wote.
Siakago.
Hapo Siakago, hapo ndio nimezaliwa. Nikasomea Siakago Primary School. High school nilienda pale pale Embu.
Katika familia ya watu wangapi?
Tuko watano. Nina mandugu wawili na madada wawili. Mi ndio wa pili.
What second borns.
Yeah, second born.
Wanasemanga siku zote wanajituma zaidi. Lakini wakati huu wote ukikwenda shuleni, manake kila mtoto ana ndoto yake. Kwako ilikuwa namna gani?
Wale tulilelewa kwa vijiji. Ama ni inaitwa nini village huko kule siwezi sema tulikuwa na maono makubwa sana kusema ukweli.
Village kule ndani vijijini.
Tulisoma tu juu kwa sababu unaambiwa usome. Manake pale haujui wakili, hujui maisha ya daktari, hujui na madaktari wengi walikuwa wametoka sehemu zingine.
Bora umalize shule.
So wewe unafikiria Mbeere, wewe ni ukuje tu hapo ukae nyumbani, ulime ama ufanye shughuli ingine.
Kwenu hawakuwepo.
So lakini sasa wakati wangu kulikuwa na watu wengine wameanza kujitokeza. Najua kuna wakili mmoja fulani, lakini mi sikuwa na mambo kama hayo. Mi nilikuwa mtu napenda science. So nikaenda shule ya upili pia tukatia bidii, lakini nilikuwa na changamoto kwa mambo ya karo. So nilichangiwa sana na Plan International.
Ina maana kwamba ulikuwa umetoka familia ambayo haina uwezo.
Sisemi ni haina uwezo kwa sababu ni babangu alipenda sana, inaitwa kamnywezo ama kanaitwa aje?
Alikuwa mtu wa sherehe chenye tunasema siku hizi, lakini wakati huo walikuwa wanasema ni ulevi.
Alikuwa mtu sasa hiyo ndio nilikuwa nashindana nayo mara nyingi, lakini ikashinda school fees. Sasa lakini Plan International ilikuwa inaangazia wale watoto wanafukuzwa shule sana lakini wanapita. So hao walinifunza, mwishowe nikaenda University of Nairobi,
Wakati huu unaenda kusomea nini?
nilisomea biochemistry
Ulipenda sayansi?
sana. Hata leo ukiona mahali wale watu na follow ni mostly scientists na pia politicians wawili watatu.
Ni kitu ambacho Ulikwenda kusomea.
Yeah.
Wakati huu ukisoma ulikuwa unajiona kama kiongozi kwa vote vile?
Nikiingia University of Nairobi sikufikiria mambo ya uongozi.
Wewe ni chemist tu.
Lakini nilipokuwa pale pia nikachaguliwa kuwa mimi naongoza ile Nairobi University Biochemistry Students Association. Pia kule kwa University Students, Science Students, pia huko nilichaguliwa kwa pande ya Chiromo. Na sasa uongozi ulitokea hapo. Alafu hiyo wakati ndio mi nikiwa shule ndio ilikuwa mambo ya hii NARC na KANU wakati huo.
Siasa ilikuwa imeishika.
Na saa hiyo tulikuwa pale university, so tulihusika sana. Na hapo ndio nilisikia ladha ya siasa. Na hapo ndio nilipenda mambo ya siasa.
Ukiyaona ulikuwa unapenda yale ama ulikuwa unayaangazia kwamba siku moja usoni utakuwa labda kiongozi katika jamii?
Nilitamani sana nipate uongozi.
Ni nani ambaye ulikuwa you are looking, unaangalia unasema huyu ni kama ningependa kukua kama huyu?
Wakati ule tulikuwa tunaangazia kina Malema pale South Africa. Unajua walikuwa na ANC Youth Wing na walikuwa shupavu sana na wanaangazia mambo ya vijana
Wanahangaisha Juma vibaya sana.
Na pia wanajitayarisha kuongoza. Unajua ile pengo iko ilikuwa Kenya ama inakuanga Kenya ni Kenya lazima katika mrengo wa siasa wale vijana lazima ujing'ang'anie kivyako. So pale walikuwa wamepewa ANC Youth Wing. Hata saa hiyo tukiwa na marafiki tulikuwa tunafikiria tuanze youth wing yenye sasa hawa ni viongozi in waiting. Ndio sasa tukiingia kwa wananchi mnajitetea sera, lakini wananchi wa Kenya wanataka kuona mtu mwenye Already made, yeah, exactly.
Already made politicians. Hapo ndio shida.
Hapo ndio maana dynasty unaona zilikuwa zina hata leo dynasty zingine zinatengenezwa, zingine zilikuwa, lakini dynasty unaona bado zina mizizi.
Ukitoka University of Nairobi kusomea masuala ya biochemistry, ni kitu ambacho uliingia kufanyia kazi?
Yes, niliingia kufanya kazi kwa kampuni za dawa. Baadaye nikaanza kampuni yangu ya dawa.
Mshahara wako wa kwanza ulikuwa pesa ngapi?
Utacheka.
Wacha niche, manake sisi wote tumetoka katika mahali ambapo mimi
Nitasema kwa sababu Gen Z wanaona maisha Yakiwa rahisi, lakini nafikiri ilikuwa ni, I think ilikuwa 22,000.
yakiwa rahisi. Hiyo ni pesa nyingi, wengine tulianza na 3,000. 22,000.
22,000 ilikuwa ni pesa kidogo, si unalipa rent ya 6,000. Saa hiyo hata kupata girlfriend unafikiria twice.
Hauwezani.
So maGen Z wale wako katika changamoto, msijali, tulipitia huko. Unapambana na maisha hivyo hivyo. Na siku moja unafika mahali.
22,000. Hii kazi ya biochemistry umesema ulifanya na ukaanzisha kiwanda chako ama biashara yako.
Yeah, biashara.
Kwanza biashara ilikuwa namna gani?
Biashara sio rahisi kuanza, manake kama sasa unajua mahali nilikuwa na jina kwa sababu ile kampuni nilifanyia kazi ni kampuni kubwa ya kimataifa, so ukisema mahali unatoka kila mtu anasimama. Sasa wakati mi nimeanza biashara, mimi lile jina ninalo ni langu, sio ile kampuni yangu. Kwa hivyo lazima uende through a lot. Kama uko na product yako ama dawa yako, watu wajue hii dawa yako sio itasaidia wananchi.
Kunakuwa na zile doubts.
Yeah, sasa na ukianza wewe ndiye mwenye store, wewe ndiye mwenye accounts, wewe ndiye distribution, wewe ndiye accountant, wewe ndio kila kitu. Na hiyo yote unaifanya yote mpaka siku moja uajiri mtu mmoja, wawili, watatu, siku moja wanafika 60. Yeah.
Biashara hii unaiendesha mpaka siku hii ya leo?
Naendesha lakini nilibadilisha zaidi kuwa kwa projects hizi za hospitali, mambo ya bidhaa za hospitali hizi, equipment tuseme. Yeah.
Wakati Unaifanya hii biashara, baadhi ya changamoto ambazo umekutana nazo?
Ni kawaida tu ile, sana sana ni mambo ya malipo, ama wakati mwingine unaweka bidhaa yako katika hospitali fulani na wale wanafaa kuitumia kusaidia hospitali na wagonjwa, unapata wana biashara zao huko nje. So na hiyo ndio changamoto kubwa, manake unapata mtu hata anaharibu ndio biashara ya huko nje.
Afanye biashara nyingine. Ukifanya biashara ambayo inakupa pesa, ambayo inakulipa, ambayo inakupa faida, mbona ufikirie siasa?
Yeah. Siasa ni kujituma, siasa ni kujitolea.
Na ulirejea pale Mbeere wakati upi?
2022 nilihusika sana katika siasa za yule mheshimiwa hapo awali GK Ruku, na tulikuwa kwa kikundi ambayo tulikuwa tunashirikiana sana kuangazia yale mambo inafaa kuwa priority kwetu. So mi nikaona kwa sababu nimekuwa nikihusika zaidi, ni rahisi mimi kuendeleza yale alikuwa anafanya na kuendeleza yale maono yetu. Kwa hivyo naweza sema mimi ni kujituma tu. Yeah.
Umejituma katika maswala hayo. Wakati ambapo unataka kuingia katika maswala ya siasa, labda kuna watu haswa familia iliona ni kama huenda ukapoteza zaidi. Maanake wengine unazungumza nao wanakuambia, ah, wazazi wangu familia ilikataa. Kwako ilikuwa namna gani?
Yeah. Mamangu hakupendelea sana kwa sababu anajua mimi ni mtu wa roho ya kusaidia sana, hata naweza kosa nisaidie. So na alijua naweza ingia niende sasa niende nitumiwe vibaya na unajua kuna watu wanafiki sana huku nje.
Utoe kila kitu. Yes.
Lakini hata hivyo najua vile kujikinga pia na kuhakikisha kwamba yale nimepanga kufanyia wananchi na yale mwananchi anahitaji nimfanyie ndio naangazia.
Una mke na familia ya watoto wangapi?
Nina watoto watatu.
Mlikutana kwa namna gani? Ningependa kusikia hiyo story. Hiyo ningependa kusikia.
Tulikutana, nilikuwa Mombasa, tukakutana pale Aga Khan Hospital. Nikaona mrembo sana, lakini saa hiyo akili yangu haikuwa mambo ya kusettle ama, so tukakuwa tu marafiki, tukakuwa marafiki. Mi hata nilikuwa namwambia mimi hata mambo ya familia
Hauoni haraka.
lakini sikujua mi roho ishateleza.
Haukujua ushaingia box.
Nilijipata niko kwa box.
And the rest is
Tukakuwa marafiki. Lakini baadaye nikajipata roho imezama. Ikabidi sasa nipige goti moja.
Safari imekuwa namna gani ya ndoa? Manake Gen Z wengi wako tu kama wewe, jinsi ulivyokuwa na vijana wengi wako tu wanataka mahusiano, lakini utapata hawataki kusettle.
Yeah. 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 Mimi nimebahatika nimepata mke mzuri. Bibi yangu ni amenisaidia sana. Manake amesimama na mimi kwa sababu nikianza biashara, unajua biashara sio rahisi. So unapata lazima kila kitu, mapato yako yote urudishe kwa biashara ndio iendelee.
Biashara.
Na hapo sasa ndio ukipata mwanamke anapenda maisha, hapo utaumia. So bibi yangu alinisupport kabisa, nikichukua maloan, niking'ang'ana na biashara, na akajitolea kusaidia mambo ya watoto, mambo ya sisi mpaka leo mimi napeleka watoto wangu shule. So tumekuwa hivyo kutoka siku ya kwanza.
Unapeleka watoto wako shule kumaanisha unakwenda kulala saa ngapi, unaamka saa ngapi?
Mi mara nyingi ni kutoka saa 6. Ile sasa maisha yangu ya kawaida kabla hii mpaka leo, unajua mi ni mtu wa nakuanga keen na health.
Yes.
So nilikuwa naamka 6, nafanya zoezi, nawapeleka shule, naendelea na kazi.
Zoezi.
Lakini sasa kutoka nianze campaign sijafanya zoezi. Hata leo nilikuwa nianze, nikalala. Sasa mi natumai maybe kesho Haki, Na Wakenya waniombee.
Utarudi kwa maisha yako. Watu wa Mbeere North walikupa nafasi ya kuwaongoza. Una maono yepi ambayo labda utafanya bora ya jinsi ambavyo ulipata Mbeere North?
Naangazia mambo ya elimu na saa hii nishaanzisha free day secondary school. Kwa hivyo zile shule za upili za sio boarding ama watoto hawalali pale, wanapata chakula na masomo ni bure. So tunaangazia pia, nataka kuanzisha Mbeere North Special Education Fund. Nataka kualika marafiki wangu tuchange, tuweke hazina ambayo Tutaangazia wale watoto werevu na hawajiwezi, kwa sababu CDF mara nyingi haitoshi.
Itasaidia.
So hiyo tutafanya. Ingine ni mambo ya kazi, manake mi nikizunguka nimepatia watu wangu ahadi kwamba nitawasaidia watoto wao kupata kazi, na kuna swali moja walikaa wakiniuliza, je, wale walifika form 4 tutawasaidia namna gani? Manake yule accountant siku moja atapata, wale wamesomea ualimu siku moja atapata. Sasa nimekuwa juzi na waziri wa Labor, Dr. Alfred Mutua, na nikatetea kazi za hii kazi majuu. Unajua wakati rais anasema vijana wengi wameenda kule nje, watu tu anasema hawakubali, lakini mimi mwenyewe nataka kuanzia saa hii nikuwe napeleka hao Hata kama ni kidogo, na nimewaambia naanza kutengeneza database ya wale wamejitolea.
Hata kidogo.
Unajua kwenda nje sio rahisi. Tunaanza kuchukua hiyo data actually kutoka wiki ijayo, ndio sasa tuanze kuprioritize na age. Wale wameumia sana tunaanza kuwapeleka hivyo hivyo, na nina hakika nitasaidia watu wengi. Yeah. Mengine sasa ni kawaida, mambo ya stima nimeanza kufanya, nilikuwa na mradi kubwa juzi, mambo ya maji pia nang'ang'ania hapa National Irrigation, Ministry of Water.
Uone mambo yatabadilika.
Mambo ya barabara pia. So hiyo ni mambo tu lazima nifanye, lakini ile najua watu watanikumbuka nayo ni kusaidia watoto wa Mbeere North kupata kazi na kusoma.
Wakati ambapo sitakupata ukiwa busy, unafanya kazi, what are your hobbies?
Hey, mi napenda holiday. Sikudanganyi, kama saa hii hata nikisikia hivi tu naona sijakuwa na mwaka sijatembea isipokuwa huu mwaka. Hata familia yangu walienda, Ikabidi hata nilikuwa na visa na kila kitu, lakini sasa siasa ikakuwa mingi, so napenda sana kutembea na Kenya, kutembea kutembea kama ni Kenya ama nje, lakini nikiwa kwa nyumba mara nyingi utanipata na watch.
Wakakuacha.
I love movies.
Una watch movies.
Yeah.
That's okay.
Yeah.
Maswali ambayo nitauliza. I just want one word answer. Your favorite color?
Blue.
Your favorite day?
Friday.
One thing you cannot do without?
Cash.
Your favorite meal?
It's chapati.
Your favorite drink?
Tea.
Your last Google search?
That was on today I was searching on what? It's usually some meaning of words. I was searching a word.
The last time you cried?
Tears of joy or tears of...
Whichever. Whichever.
Must be the election day.
Must be the election.
27th of November.
If you were to change just one thing in your life, what would that be?
I just wish I could have my lifestyle back at home.
The happiest day of your life?
This is easy. That was my wedding day.
Your favorite person?
That is my wife.
All right. With your wife, that is where we close the chapter. Your last word in this show, wakati ambapo tunafunga.
Yeah, so kwanza ni kushukuru sana na timu yako kwa kunitembelea na kutaka kujuza Wakenya kuhusu huyu Leo Wamuthende ni nani, kwa sababu wengi wamemsikia.
Kuhusu
Kuna wale wamesikia hana bibi, Hana watoto. Unajua mi nimeenda na bibi yangu nikaambiwa nimerent bibi. Sikujua kuna kitu kama hiyo. Unajua unaweza rent bwana wewe na unatokezea na yeye. Mi niliambiwa Sikujua, nikaambiwa nimekodisha bibi.
Kenya, everything is possible.
Wengine wakasema ni side chick. So kuna wengine bado hawajui mambo kama hayo. So ukitembea na kuwajuza ni vizuri. Na pia niseme kwa wakazi wa Mbeere North, mimi nitawafanyia kazi. Mnipe muda, mwaka moja na nusu sio muda mrefu, lakini mtanifeel, sijui naweza semaje,
Watajua ama wataona.
Mtajua
Wataona.
Mtaona, wataona.
Wataona jinsi ambavyo utakuwa umebadilisha.
Niwajuze kwamba wataona. Mi nitawafanyia kazi.
Asante sana pia kutupa nafasi kuja kusikia story na historia yako. We don't take it for granted. Next tutakutana katika ukumbi wa siasa, pia kikao cha hoja. Ninashukuru. Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kutufuatilia katika kikao ama katika Mfahamu Kiongozi. Siku zote hapa ndipo kiongozi yeyote ambaye ungependa nimtafute ni kwa 22047. Mitandao ya kijamii TV47, andika pale na huyo kiongozi na kuhakikisha kwamba tutampata. Jina langu Liz Mutuku, kwa heri kwa sasa.